Akikagua mradi huo, Gitonga Mugambi alisema mradi huo uliokamilika kwa miaka 4 utawanufaisha wakulima wa Mwea, akisema miradi hiyo itaongeza maradufu uzalishaji wa mpunga. Vilevile walenga sio wakulima tu, bali kwa kila mtu anayekula mpunga nchini.
Day for Mwea, Kirinyaga County and also country at large, because it marks a new beginning in the sense that we have completed this dam, Thiba Dam, which we have been building for the last 4 years or so. And today we were here to lower the gate so that we can start impounding of the water. The exercise has started. It's an exercise which will go on for the next 5 to 8 days. And then from there, we will resume the normal flow of the river.
Elisa Ndindi, ofisa wa programu, alisema kuwa wanajivunia kushirikiana na serikali ya Kenya na washikadau wengine kuhakikisha mafanikio ya mradi huo. Elisa aidha aliweka wazi kuwa serikali ya Japan
Add to that, that the support that the government of Japan has given to this project, that has made it to get to this level, of course, with the support of government of Kenya as well. The government of Japan, through JICA, has supported this project to a tune of close to 8 billion that has managed it to get to this level. So we hope that this can be completed successfully as it has been. We can see the water filling up the dam and of course the farmers benefiting. Our objective here is to ensure that domestic rice production is really improved and increased, and that we limit on what is imported.
Ilifadhili mradi huo kwa shilingi bilioni 8, akisema kuwa mradi huo utapunguza uingizaji wa mazao.